Kongole. Kwingineko, timu ya taifa ya Harambee Stars itakuwa inasaka ushindi wake wa pili katika mechi za kirafiki ambapo watamenyana na Sudan Kusini Jumanne hii wiki hii. Na mechi hii ambayo itaandaliwa ugani Kasarani inajiri siku chache tu baada ya timu ya taifa Harambee Stars chini ya kocha Engin Firat, kocha kutoka Uturuki, kunyakua ushindi muhimu sana dhidi ya Katari mabao 2-1 ugenini kule Katari. Hii itakuwa mara ya sita Kenya na Sudan Kusini wanapambana, huku maandalizi ya mechi za kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 zikiendelea kubisha hodi. Kenya wapo kundi F pamoja na Ushelisheli, Burundi, Gambia, Gabon na vigogo wa barani Afrika Ivory Coast. Ni timu hiyo kwenye runinga yako, timu hiyo ya taifa inapasha misuli moto kabla ya mtanange hapo kesho dhidi ya wageni wao Sudan Kusini. Wana raha sana baada ya ushindi wao muhimu katika mchuano wa hivi majuzi tu katika uga ule wa Al Janub, uga ulioandaa kombe la dunia. Waliwanyuka wenyeji Katari mabao 2-1. Kwa hivyo wana motisha sana kambini chini ya mkufunzi wao Engin Firat kutoka Uturuki. Tuzungumzia timu ya taifa Harambee Stars, tuzungumzie basi kidogo japo kidogo tu kuhusiana na wapinzani wao. Timu ya taifa ya soka ya Sudan Kusini imewasili nchini kwa tayari kwa mechi ya kirafiki dhidi ya Harambee Stars humu nchini siku ya Jumanne wiki hii. Sudan Kusini wanashikilia nafasi ya 167 huku Kenya wakiwa nafasi ya 105 kwenye jedwali la ubora wa FIFA duniani. Picha hizo ni Sudan Kusini wakitua hapa nchini tayari kwa mtanange huo wa hapo kesho.
It's a great feeling, like we the East African community is always great feeling. We always feel at home wherever we are. This is like another exercise. We got some few lessons from Mali's game. We picked them and now we are here to correct it. So it's going to be a great game for us.
Naam, kwingineko kwa timu ya taifa ya soka kina dada Harambee Starlets imeingia kambini kwa maandalizi ya mechi ya